Hiyo haikuwa rasmi. Kama alikatazwa, mbona yuko hapa? Haikuwa rasmi kusema tumekatazwa, ni kwamba tu watu wanachukua vitu wanatengenezea headline ili vi trend. Iko hivi. Bongo Star Search tukienda kufanya usaili, mtu akiingia kuimba, tena naomba msikize kwa makini sana kabla hamjatuita sijui shindano la shetani. Sisi ni wa Mungu sana. Iko hivi. Mtu akija kufanya audition, mara nyingi wanakuja wanaimba gospel. Akiimba gospel anafanya vizuri, tunamwona ana sauti, tunamuuliza, je, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Unaruhusiwa? Kwa sababu congregation zingine haziwaruhusu. Kwa hiyo tunawauliza, akiaudition na nyimbo ya gospel tunamuuliza, tulikuuliza tukukuuliza, ulisemaje?
Sema ninaweza.
Ili tusiwakwaze tunawauliza, aya, umefanya vizuri kwenye gospel, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Wengine wanasema hapana, kanisa yao haiwaruhusu. Kwa hiyo pale anaweza yeye mwenyewe anaweza akajitoa au nini. Kwa sababu gani tunawaambia hivyo? Kwenye BSS kuna assignments tofauti tofauti. Unaona, wanatakiwa kuweza kuimba genres tofauti tofauti. Gospel ndio maana wanaimba, wamo bado wanaimba, anaimba gospel, anaweza kuimba hivi kwa sababu tunaweza tunatoa task kwamba hii wiki mnabidi muimbe nyimbo za Kiafrika. Hii wiki mnabidi mfanye duet. Hii wiki inabidi mfanye hivi. Kuna mwalimu anawachagulia nyimbo tofauti tofauti kutest talent zao. Kwa hiyo huwezi kuwa unaimba genre moja upendelewe kwamba wewe utabaki unaimba ile ile unaijua. Huo ni kama mtihani, haya ni mashindano. Kwa hiyo hiyo tangu mwanzo tunakuwa tumeshawaambia kwamba huko mbele itabidi uweze kuimba vitu tofauti tofauti, including that same gospel. Kuna watu wengine makanisa yao au huko wanakotokea hawana shida nayo. Unaona? Yaani anaruhusiwa, anaweza kaimba. Wengine wenyewe anaweza kuona huku nitatengwa, labda haruhusiwi na hawaendi, hawashiriki sana. Lakini sisi hatujasema kwamba hatutaki gospel. Hatujasema hivyo na hatujawahi kusema hivyo. Washindi wetu watatu wote ni watu wa gospel. Twende Cassian, twende Asagwile, twende wengi. Lakini ukienda kwenye clips zetu kwenye YouTube, Asagwile aliimba nyimbo za Bongo Flava, Cassian aliimba nyimbo za Jim Reeves na nini na nini, wana versatility. Na katika vitu tukiwa tunaongea, tukiwa tunasema mtu wa kushiriki BSS anatakiwa awe na nini, mmoja wacho ni hicho kwamba you have to be versatile. Una uwezo, unabidi ubadilike badilike. Naelewa? Bila hivyo inakuwa ni mteremko, sio tena mashindano. Kwa hiyo sisi tuna kanuni zetu za show yetu. Ehe. Tuna kanuni zetu. Unabidi uweze kuimba hivi, unabidi uweze kuimba genres tofauti tofauti. Lakini hatujasema hatumtaki mtu wa gospel. Hiyo mnatuwekea vitu ambavyo hatujasema. Kwa hiyo pale master alichokisema ni kwamba kama mtu hawezi kushiriki akubadilika, basi asishiriki, kwa sababu kuna mshiriki ambaye aliwekewa shinikizo na mtu ambaye alimweka, alimruhusu aingie huko, akamwambia akiimba gospel ni kama atalanika. Umenielewa? Basi ndio master akasema kama inakuwa hivyo basi asije kabisa, kuliko kuja kupata laana ya bure au la. Lakini sisi hatuna shida. Sisi tunaangalia kipaji na akiweza kufaulu kwenye hii mitihani tunayowapitisha ambayo ni hizo themes ambazo tunawapa freshi. Na kuna gospel nyingi sana, hata ukienda club zinapigwa uongo uongo, zinapigwa samaki samaki, zinapigwa uongo, zipo. Haya, hapo vipi? Ehe, kuna hiyo zinaitwa inspirational songs, vitu kama hivyo. Jamani, mbona mnakuza vitu? Hamna mtu aliyefukuzwa, si huyu hapa. Huyu hapa anaimba nini? Si anaimba gospel. Hawa wote hawa. Kwa hiyo tunafanya tuseme duet. Suluhu hawezi kuimba gospel. Na huyu anaweza kuimba. Watafanyaje duet ambayo huyu anaimba gospel, huyu anaimba reggae? Eh? Do you know what the duet means?
Haya, ataimbaje duet wakati yeye ameganda tu na gospel? Ataimba duet ipi? Na Suluhu yeye anaimba nani, sicheki na wowote. Ha? Hiyo combination inakuja. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mazingira, na hiyo ndo msanii tunawajenga kuwa wasanii. Msanii ni mtu ambaye anaweza kuwa na genres zote. Akitoka kwenye mashindano anaweza kujielekeza anakotaka yeye, anaweza kujielekeza kwamba ni gospel, lakini amepitia mashindano, amejengeka kimashindano. Na wote inakuwaga hivyo. Sisi hatuna shida na gospel. Sawa.
Kwa kufika siku ya leo, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya pekee hadi hivi sasa. Nikienda moja kwa moja kwa kuwapongeza top 6 finalists wetu ambao wako hapa. Kusema kweli, hii safari ilikuwa ni ndefu sana. Kama madam alivyoongea, sasa umefika ule wakati wa kumpata yule mshindi. Mmekuwa mkienjoy content ya kipekee kupitia Star Times Swahili, na finali ni tarehe 28 kama madam alivyosema. Finali itakuwa kitofauti sana, kuanzia stage, kuanzia setup na vitu vingine vyote. Mmesikia kuna Vibe 15, ticket 42 tu. Na hizi ticket 42, you can imagine ni sehemu gani ambayo watakuwa wametengenezewa watu kwa ajili ya ticket 42 tu. Hiyo ni special. Kwa hiyo mimi nawasihi watu wasiache kufika, lakini vile vile kwa wale ambao wako mikoani, wako wapi, wasisahau. Finali hizi zitaonekana kupitia Star Times Swahili channel pekee. Hakuna sehemu nyingine ambayo anaweza kupata kuangalia. Kwa hiyo tutakuwa live kuanzia saa 2 kamili usiku, na itakuwa ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya kulipia kifurushi chako mapema. Kama madam alivyosema, zawadi imetajwa milioni 20, lakini zawadi itakuwa ni kubwa zaidi ya hapo, nikimaanisha kwamba kutokana na wadhamini ambao tutawapata na ambao tuko nao, zawadi ni nyingi ambazo ni surprise ambazo watu wataenda kuzipata. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia kwamba huu ndio wakati mzuri wa kulipia kifurushi chako mapema kabla ule muda wa siku ya tarehe 28 ili uweze kuangalia unuru. Kwa hiyo ni show ambayo itakuwa non-stop ya masaa sio chini ya 4. Kwa hiyo hii itakuwa inaonekana kupitia decoder za Star Times kama nilivyosema pekee. Kwa hiyo mimi nawaomba niwaambie watu kwamba huu ndio wakati wao. Si nawaambia season 15 Beyond Borders kweli ni Beyond Borders. Tumevuka mipaka na tumekuja kitofauti, na hii itakuwa ni ya kitofauti kweli. Asanteni.
Hapa walipofika na kupitia hapa ni ujenzi tayari. Wameshajitambua na wameshatambulika. Sasa wanatumiaje? Hii tunapeleka the horse to the river. Now the horse has to drink the water.